Sasa mkuu, tunafanyaje? Mtu mwenyewe ndo kama yuko vile, ana hasira za ajabu sana. Tunafanyaje ili kumdhibiti mkuu yule?
Njenje, acha uoga. Mzidole ni mtoto mdogo sana na ana nguvu za kitoto, ila kwa hii Shahzadi ametukosea sana kumpokea mgeni hatari kwetu. Nahisi hajakoma kwa kile tulichomfanyia.
Uko sahihi mkuu. Shahzadi ametukosea sana. Haiwezekani amlete mgeni hatari. Anataka kutufanya nini? Eh? Anataka kutufanya nini? Kwa hiyo ni lazima hatua stahiki zichukuliwe juu yake.
Kwa jambo hili lazima tuhakikishe Shahzadi anadhibitiwa kwa haraka sana.
Sawa. Sawa mkuu. Hiyo ni sawa kabisa. Tena nimeipenda. Sasa mkuu, mimi wazo langu lazima jambo hili tulifikishe kwenye mbago yetu leo usiku, ili washirika wote tujadiliane kwa kina na kila mmoja achukue tahadhari yake binafsi, kwa sababu yule bwana kwa zile hasira, tusipokuwa makini tunaumbuka mkuu, tunaumbuka.
Njenje, hii ni vita, hakuna kusubiri subiri. Umakini unahitajika sana, na leo lazima Shahzadi afe na kivuli cha Kibena lazima ukiweke mbali sana. Wamenikwaza, mi ndo mfalme wa Chasimba.
Huo uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu. Haya uvungu mpaka uiname uvungu.
Hali ishakuwa mbaya, mazingira yanachafuka muda wowote tusipokuwa makini, mtukufu wangu.
Nilijua hili mapema, kwa sababu vita hii ndani yake kuna msukumo wa mapenzi. Ni lazima mihemuko iwe mbele zaidi kuliko uhalisia.
Tayari maadui wameshaamka katika hili. Ni kitu gani kifanyike sasa?
Kwa sasa sina cha kukushauri, kwa sababu sina nguvu hata kidogo. Naona kwenye vita hii nitakuwa mtizamaji tu.
Peke yangu siwezi katika vita hii, mtukufu wangu. Kwa hiyo nitahakikisha niimarishe nguvu zako ili tuweze kupambana pamoja katika hii vita.
Tujaribu, lakini wamenidhibiti kila idara. Na pia ujaribu kuwa makini tano, isije kukuletea shida.
Uzuri wake mpaka sasa hawatambui kwamba nipo katika mji huu. Wao wanaendelea kupambana na Mzidole. Kwa hiyo mimi ni rahisi kuendelea kukuimarisha, na pindi nguvu zako zitakavyorejea, basi vita hii itakuwa nyepesi upande wetu.
Nakuelewa vizuri, ila jaribu kufanya vitendo, tuache maneno mengi, maana Waswahili husema maneno yanakwenda na upepo.
Nimekuelewa mtukufu wangu, nimekuelewa.
Ndugu zangu, tayari mji umeshakuwa mchafu. Inasemekana mkuu na Njenje wamekutana na mtu ambaye anatafuta kivuli cha Kibena.
Huyu mtu anajiamini nini mpaka kuja mwenyewe? Hajui kama Chasimba ndiko nakopikwa uchawi?
Mwache, atapata asichotarajia. Kwani nyinyi hamtaki kutumia zana zenu?
Msijidanganye, vita ni vita Mura. Hadi kufikia mtu anakuja kupambana na sisi, Basi kipo kitu ambacho anajiamini nacho na msichokijua, yule mtu ni kilemela.
Kilemela? Kwa hiyo ameshaonja radha ya kifo. Mama Kabichi, inatakiwa tuwe makini sana kupambana na mtu asiyeogopa kifo. Hii ni hatari sana.
Hakuna mnachokijua nyinyi. Huyu mtu atapotezwa na mkoba wenye uchawi mweusi. Huo tu basi.
Kwa jinsi nilivyoambiwa, huyu bwana ana nguvu kubwa, hivyo tusijiamini sana, na vile vile kila mmoja anatakiwa achukue tahadhari katika mji wake, la sivyo tutapelekwa kikundu juu.
Ah, Kizigo. Yaani dume zima kazi kukalia uoga tu.
Kwani dume ndo alifi?
Kwa sasa wewe ni malikia wa hapa Chasimba, kwa sababu mume wako ni mtu mkubwa sana, anaogopeka na kuheshimika na watu.
Sasa anakugani yule mwanaume? Kwanza mgonjwa, pili inaonyesha hata akili zake haziko sawa kabisa.
Kibena, pindi utakapoishi naye ndipo utamjua vizuri, maana kuwa karibu na yeye kutakufanya wewe uheshimike na upendwe na wanachasimba.
Sauda, hebu tuache kumzungumzia yule mwanamume mbaya. Nataka kujua hapa nimefikaje na kwa nini watu hawanioni.
Mbona kama natambua baadhi ya mambo, kuna vitu hapa naona haviko sawa, lazima tuwe makini.
Naongea naye Sauda, naomba uniambie, mbona hutaki kujibu maswali yangu?
Kibena, umekuwa na maswali magumu sana na unaonekana umekuwa mtu mwenye haraka kutaka kujua mambo.
Mbona unanitisha sasa? Unaongea na mimi kwa hasira au kwa sababu nimemkataa ndugu yako?
Punguza maswali pindi unapotembea na mimi. Tumeelewana? Wewe ni nani na kwa nini umekuja kwangu kwa dharau kiasi hiki?
Mashavu Mbinuko, mimi sina muda wa kuheshimu, bali nimekuja kuchukua kile kinachonihusu ili tuweze kuachana kwa amani.
Mbona sikuelewi? Unazungumzia nini?
Unambwa la hapo. Napenda unavyojiamini msichana, lakini acha sasa nitumie nguvu ili niweze kuchukua hicho kivuli ambacho wewe unakiongoza. Naitwa Mzidole Zela Miuno Mgando unosogojo mix by Yasi. Wembwa ungalitana ni hoya unaditia hambwa mbwa nangu natobwa ndamona hapo nani haditia kwao unaditia hambwa nikuvona ahari kama ntumunia hii hereo.
Ayoyo mama yo yo yo, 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 yo yo, ayoyo mama yo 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 yo yo.
Sasa nisipokuuliza wewe, nitamuuliza nani jamani?
Wewe si umesema mimi ni wifi yako, lakini
Wewe si umesema humtaki kakangu? Sasa kwa nini unaniita wifi?
mimi namuogopa kwa sababu anatisha.
Ayoyo mama yo yo yo. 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 Ayoyo mama yo yo yo.
Mkuu, nahisi kuna shida kuhusu kivuli cha Kibena. Naona bado kinaishi katika maisha yenye nuru ya duniani.
Kwa nini unasema hivyo Sauda?
Nafsi yake inaonyesha kama ina shauku ya kutaka kuyajua mambo, maana hata ongea yake tu inadhihirisha kuwa ipo siku atajua kila kitu kinachoendelea hapa duniani.
Sawa, nitajua nini cha kufanya. Vipi, naweza kuongea naye?
Ndiyo mkuu, japo haonyeshi kama anatamani kuwa karibu na wewe, kwa sababu anakuona wewe ni mtu unayetisha. Hivyo ni dalili mojawapo inaonyesha kuwa anahisi wewe kuna kitu kibaya umemfanyia.
Kwao ni watu wenye vichwa vigumu sana, kwa sababu wanatumia mzimu wa funga na konga. Hivyo lazima niwadhibiti ili niweze kutumia nguvu za mzimu wao.
Ah, ndugu yangu Kicheko. Nimekukumbuka sana ndugu yangu. Nikaona leo nije nikuone ndugu yangu, siku nyingi.
Wewe umenitenga bwana, sasa hivi umepata rafiki mpya, hutaki tena kutembea na mimi.
Ah, hapana rafiki yangu. Nilikuwa nimebanwa sana na majukumu ya kifamilia. Eh? Kwa sasa tutaongozana pamoja. Au hutaki kutafuta chupa? Ah, hutaki Swaiba. Eh, ndugu yangu hutaki.
Wachumba mia wanitaki eti kwa sababu sina sasampa mwenzio.
Ah, yani wewe ndugu yangu bana wewe. Basi mimi nitakupa hela. Utafute mwanamke mmoja mzuri ili wewe uoe. Angalau nikija kwako nipate kaugali, eh? Kuliko hivi ninavyokuja kwako hapa afu naondoka bila hata kula. Hii sio kitu nzuri, haipendezi ujue. Eh?
Wewe unataka tu ya kula ugali wangu, una tamaa we baba.
Ah, ndugu yangu Kicheko. Kwa mimi wewe si ndugu yangu. Mimi kula ugali wa nyumbani kwako kuna shida? Kuna tatizo? Hapa ni nyumbani kwangu, yani kwako ni kwangu. Mimi na wewe ni ndugu. Au wewe unasemaje?
UVUNGU, UVUNGU, UVUNGU mpaka uiname uvungu.
Zoezi la kwanza limekamilika. Sasa unaweza kutembea.
Asante sana Tano. Hakika ujuzi wako umekuwa kwa kiwango kikubwa sana. Nakiri kusema sasa umenizidi hata mimi mwalimu wako.
Mwalimu utabaki kuwa mwalimu tu, na ndo maana naamini sana katika nguvu zako. Kwa hiyo basi, ni lazima kwa uhudi na uvumba nguvu zako zipatikane, mwalimu wangu.
Sawa, lakini jambo hili tunapaswa kwenda nalo kwa umakini sana kwa sasa.
Sawa.
Mwasi mwanangu, nina mazungumzo na wewe ya kina sana.
Ongea na kusikiliza.
Mwasi mwanangu, mama yako naumwa sana na niko hatarini kupoteza maisha yangu.
Kivipi upoteze maisha yako?
Kuna matatizo kidogo upande wangu na hakuna mwingine wa kuniokoa zaidi yako mwanangu.
Niambie hayo matatizo mama, kwa sababu hapa nilipo na matatizo yangu kibao tu na sijui ni nani wa kumshirikisha.
Mimi mama yako nipo kwenye ushirika wa mambo ya kichawi mwanangu.
Nalijua hilo mama, ni vile tu ni mama yangu mzazi, hiyo ndo bahati yako. Lakini kwa kitendo ulichonifanyia ningekuchukia sana katika maisha yangu yote.
Kumbe umeshajua kila kitu
Ndiyo, najua kila kitu.
vizuri. Nadhani sasa utanielewa kwa urahisi. Mwasi mwanangu, inatakiwa ulisi mkoba wangu wa uchawi.
Mama, mimi siwezi kuwa mchawi tena, nakuomba, niko chini ya miguu yako, ili neno lio mara ya mwanzo na mwisho kuniambia. Hapa nilipo nawaza tu kumtafuta mganga ili aweze kukunyoa na kukulisha usembe, uachane na haya mambo ya kichawi.
Nakuelewa sana mwanangu Mwasi, ila kama unaweza kunisaidia kwa kipindi hiki mama yako, nisaidie kuchukua mkoba mama, na wala sio mkubwa, ni mdogo tu. Hebu angalia hapo chini ya uvungu.
Ayoyo mama yo yo yo, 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 yo yo, ayoyo mama yo yo yo, ayoyo mama yo yo yo. Ayoyo mama yo yo yo, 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 yo yo, ayoyo mama yo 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 yo yo.